Hivi tumove kwenye maeneo ambayo yanatukabili matatizo ya nchi yetu.
Ndio.
Kwanza ningependa tu explore chakula.
Ndio.
Tuna ardhi kubwa sana Tanzania, ardhi yenye rutuba, tumezungukwa na maji, tuna watu wa kutosha milioni 45 sikosei, kama sikosei.
Ndio. Mm. Mm.
Inakuwaje mpaka leo hatuwezi kuzalisha chakula cha kujitosheleza sisi wenyewe pale pale ndani ya nchi?
Mm.
Unafikiri ni nini kinasababisha hicho?
Labda ni kutoe tu wasiwasi katika hilo kwa upande mmoja, ingawa nitatoa maelezo mengine ya ziada.
Mm.
Kwa sasa sisi tunajitosheleza kwa chakula.
Mm. Mm.
Okay. Kwa maana kwamba kwa kilimo tunachokifanya pale nchini tumeweza sasa kufikia hatua ambapo tunakuwa na ziada ya kututosha kuweza hata kusaidia ile mikoa ambayo kutokana na hali fulani fulani za ukame wameshindwa kuweza kutoa chakula cha kutosha.
Mm. Mm.
Okay. Mimi tangu nimekuwa waziri mkuu sijaagiza chakula kutoka nje.
Mm.
Kinyume chake sisi angalau tulitoa msaada kidogo kwa Kenya. Okay. Lakini unaweza ukaliona hilo hata ukirudi nyuma zaidi, hata kabla sija waziri mkuu, rudi hata nilipokuwa waziri.
Mm.
Kwa kipindi kirefu kidogo hivi hatujaingia kwenye hilo tatizo la kuweza kuagiza chakula kutoka nje.
Mm.
Okay. Kwa sababu ya ongezeko la uzalishaji wa chakula mwaka hadi mwaka.
Mm.
Kwa hiyo ni faraja moja nzuri.
Mm.
Okay. Lakini ukisema hilo bado mimi nasema ni jambo moja kusema hivyo, lakini bado lazima mrudi mtazame vile vile kwamba hivi kiasi hicho mlichofanya ndio basi.
Mm.
Kwa sababu bado uwezo wetu ni wa kujilisha tu. Hatujaweza kufika mahali sasa mkaona kwamba kuna ziada kubwa ambayo mnataka mcheze nao hata kuuza nje, kitu ambacho ndio ingekuwa faraja kwa wakulima wangu kwamba sasa tumezalisha chakula kingi kupita kiasi, ruksa kama kuna mtu anataka kununua kutoka nje aje anunue.
Mm. Mm.
Hatujafika hatua hiyo, ingawa kuna pressure kwamba hata kwa hiki ambacho tunapata turuhusu, lakini kidogo serikali na sisi tuna sita sita kwa sababu hatujafika pazuri sana.
Sita.
Kwa hiyo kwa upande mmoja tumepiga hatua hiyo nzuri, lakini bado tuna changamoto hiyo kwamba haijawa kwa kiasi kikubwa cha kutuwezesha sasa kuanza kuexport mazao hayo kwa wingi.
Okay. Kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, unatugarantii kwamba tusiwe na hofu yoyote na chakula nyumbani?
Wala huna sababu ya kuwa na hofu. Maana kwa mfano msimu wa mara mwisho ule tumesaidia mikoa yote ya kaskazini na bado mpaka mwisho wa msimu, amini kwa maana ya financial year tunamaliza, bado tulikuwa kwenye magala yetu sisi tuna zaidi ya tani 100,000 za vyakula.
Hata na mm. Okay. Yeah. Tatizo sababu nimeuliza hilo swali ni kutokana na speech ya Mheshimiwa Rais ya Disemba.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ame raise concern kwamba tunahitaji, kutakuwa na uhaba wa mvua, tunahitaji tubane matumizi yetu ya chakula, na the fact kwamba duniani kuna janga la uhaba wa chakula unakuja, ndio maana niko na wasiwasi bwana.
Ndio. Ni kweli. Ni kweli.
Kwa hiyo tusiwe na tuna serikali yetu imechukua mikakati ya kutulinda endapo hilo balaa tuko safe.
Tunacho sisi sasa hivi hatuna tatizo.
Okay.
Chakula cha kutosha kipo, ila kauli ya rais na mimi nimekuwa naisema hata bungeni, tunawasihi wa Tanzania pamoja na kwamba tunacho chakula cha kutosha, lakini lazima tuendelee kuwa waangalifu katika namna tunavyokitumia.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Hofu yetu ni ile kwamba mtu akisikia hivyo anaweza akasema kumbe tunacho cha kutosha, na yeye anatafuta namna ya kuuza hata kile alichonacho jirani, akijua kwamba sisi tutatoa. Sasa hiyo kidogo ndio tunajapana hapa, tunacho cha kutosha, lakini vizuri kila kaya ijihakikishie kwamba chakula chake cha kutosha kwa familia yake kipo.
Mm.
Ili hiki kiweze kutumika pale itakapokuwa ni lazima sana.
Sasa ningependa tusogee kwenye eneo la nishati.
Nishati.
Yeah. Tanzania nchi yetu kama nchi nyingi Afrika tuna matatizo ya nishati bado. Je, unafikiri ni muda umefika twende nuclear? Na kama ndio, ni nini tunahitaji kufanya na namna gani tunaweza kulifikia hilo? Na kama sio, ni njia gani tuzifate kutatua tatizo hili la nishati ili tuweze kucompete na dunia?
Umeuliza jambo moja kubwa na muhimu sana, sababu maendeleo, kwa kweli maendeleo yoyote yanategemea hasa eneo hili la miundombinu upande mmoja, na upande wa pili ni uwezo wetu wa namna Ya kuendeleza au kusomesha watu wengi zaidi.
Mm.
Sababu ndio matawi mawili ambayo huwa ni muhimu sana. Kwenye miundombinu hapo utazungumza barabara, utazungumza reli, utazungumza bandari, utazungumza ndege, lakini ukweli utabaki pale pale kwamba miundombinu muhimu zaidi ni ile ya umeme. Sababu hiyo ndio kitu kimoja ambacho ni kikubwa sana katika maendeleo ya nchi yoyote. Sasa kundi hili kwa upande wa miundombinu ukachanganya na hili la human resource development, kwa maana ya watu wa kusaidia kuendeleza elimu, kuendeleza sekta ya afya, na watoke waende wakafanye kazi kwenye sekta nyingine, nalo ni eneo moja kubwa ambalo likichanganywa pamoja ndio utaona hata kwa mkulima wangu huku nitakuwa na bwana shamba na nani, kwa hiyo inanisaidia vizuri sana. Kwa hiyo umeme pale nchini bado ni tatizo kubwa. Yeah. Na ninachokiona sasa, tatizo lile linazidi kukua pande moja kwa sababu ya matatizo tu ya mabadiliko ya hali ya hewa ambayo yanatuathiri na si kwa kiasi kikubwa, lakini vile vile ni kutokana na vuguvugu sasa la uwekezaji pale nchini ambao sasa umeongeza kwa kiasi kikubwa mahitaji yetu ya umeme, lakini ongezeko la watu na wenyewe wameongezeka kwa kiasi kikubwa katika kipindi kifupi, na wote wanataka huduma hizi, hasa wale wa mijini. Okay? Sasa ni lazima kwa hiyo jambo hili la umeme lipewe nafasi kubwa sana kama tunataka tutoke hapo. Vyanzo vyetu kwa sasa ni maji. Okay? Na maji kusema kweli zaidi tunategemea Kidatu, Kihansi na kidogo Nyumba ya Mungu pale kwenye bwawa letu.
Moshi.
Lakini maeneo hasa ambayo ndio nguzo yetu kubwa ni bwawa la Mtera. Bwawa la Mtera ndio linapojaa linatusaidia kupeleka maji Kidatu, hata kama mito inayoingia Kidatu moja kwa moja haina maji. Kidatu inategemea sources nyingine vile vile, lakini kikubwa ni hapa Mtera. Sasa Mtera wenyewe kwa muda hivi imetuletea tabu, hata waziri mkuu wangu kufikishwa pale ilikuwa ni Mtera, tatizo la Mtera. So hata mwaka huu utaona hatukupata maji ya kutosha pale Mtera. Kwa hiyo ni crisis kidogo. Sasa kwa hiyo maji ni chanzo kimoja wapo, lakini katika mazingira tulionayo si cha kuaminika tena. Chanzo cha pili ni gesi. Sasa kwa bahati nzuri Tanzania katika vuguvugu la uwekezaji imegundulika kwamba tuna gesi nyingi sana, okay, ambayo inaweza kafaa sana katika kutuongeza uwezo wetu wa kuongeza uwezekano wa nguvu za umeme kutokana na gesi. Lakini jambo la tatu ambalo nalo limetokea katika vuguvugu hili hili sasa, ukiondoa gesi ni mkaa. Ukiondoa Kiwira, bado kuna maeneo mengine sasa ambayo tumegundua mkaa mwingi zaidi kuliko hata ule wa Kiwira. Kwa hiyo nalo hilo linakuwa ni jambo zuri sana. Kwa hiyo tunao vile vile akiba kutosha ya mkaa kwa ajili ya kuwezesha kuzalisha umeme. Hivi majuzi ndio tukaja tena tukapewa hiyo taarifa nyingine sasa kwamba kule Namtumbo na kwenyewe wamegundua sasa uranium, tena deposits kubwa, na wanasema ukizalisha pale utashangaa Tanzania mnaweza mkajikuta ikawa ni nchi kubwa tu duniani ambazo zinatoa uranium. Kwa hiyo na yenyewe ikatupa faraja, okay, kwamba kumbe tuna chanzo kingine hapo. Lakini viko vyanzo vingine sasa vimejitokeza kutoka na uwekezaji. Moja ni hii ya kutumia nguvu za upepo, okay, ambao na wenyewe wamejitokeza sasa hivi, wako Singida pale, wako Makambako, wanajaribu kuwekeza pale.
Nimeona
Lakini ukiondoa hiyo, iko nguvu za jua, sola, na yenyewe imeanza, ingawa umeona sehemu kubwa inajikita zaidi katika mitambo midogo midogo, lakini na yenyewe ipo, ni source nyingine ambayo inaweza kutusaidia kwa kiasi fulani. Sasa nirudi basi sasa kwenye swali lako. Je, ni wakati sasa tumefika twende huko anakokuita nuclear? Ukiniuliza mimi nitasema ningepata mtu wa kusema yuko tayari kuwekeza moja kwa moja katika eneo hilo na kwa kuzingatia naita nini hatari zake.
zake.
Ningeweza nikasema akituhakikishia kwamba msiwe na mashaka, hizo hatari sisi tuna uwezo wa kuzidhibiti, tutachukua hatua hizi hivi hivi, na watu wakasema ndio inawezekana, mimi ningesema akaribishwe tu. Maana kubwa pale ni kupata umeme Kwa wingi. Okay. Lakini inawezekana kabisa kupata watu wa namna hiyo haraka haraka katika mazingira pengine tulionayo, anaweza akasema lakini ngoja nione uchumi wenyewe wa nchi ukoje, nikiweka nguvu zangu pale ninaelekea kupata nini ndani ya muda gani? Pengine akapiga hesabu zake akaona bado. Lakini kama yupo, hiyo ni eneo moja ambalo tunaweza tukasema linawezekana kabisa. Lakini lazima vile vile tujione, tuangalie riski zile ambazo zinaendana na hilo jambo, hasa baada ya kuona hii ya juzi iliyotokea Japan.
Zinakuja na hiyo teknolojia.
Na vinchi maskini kama vyetu hivi kipata balaa kama lile, tabu, utapata tabu kweli. Lakini mimi ningesema tu kwamba pengine kabla tujafikiria huko, tungeangalia kwanza fursa tulizo nazo tu ambazo bado hazijaendelezwa. Je, tukiziendeleza hizi haziwezi kutupa mileage kubwa wakati tutafikiria hilo jingine? Moja eneo ambalo tuna fursa ya kuweza kuongeza uwezo wetu wa kuzalisha umeme ni kwa kutumia vyanzo vya maji vilivyopo sasa ambavyo ni vina uhakika zaidi. Na moja ni ile ambayo tumekuwa tukilisema muda wote la mto Rufiji kwa kutumia kiungo chetu pale cha Stiegler's Gorge. Okay, ni mradi wa siku nyingi. Sasa ule ndio tunajaribu kusukumana na watu mbalimbali including na Wachina, tuone kama tungeweza kupata mtu akawekeza pale, maana ukiwekeza pale almost straight line mnaweza mkapata megawatt 2000 kikamilika, ambayo ni kiwango cha kutosha tu. Kwa nadhani fursa ile tungeweza tukaitazama kwa sababu ina complement bila gharama kubwa sana, pengine ukilinganisha na kuwa na kinu cha nuclear. Pale unaweza mkaipata kwa urahisi zaidi. Lakini la pili ni matumizi ya coal, mkaa wa mawe. Ya, kwa sababu Kiwira pale tuna megawatt 400 kwa kuanzia, na tayari mazungumzo yanaendelea na Mchina, nafikiri tumeshafikia hatua sio mbaya. Sasa kwa sababu tuna maeneo mengine vile vile ambayo yana coal, tungeweza kutazama uwezekano wa kutengeneza hiyo fursa iwe kubwa zaidi, kwa sababu inatupa fursa ambayo ni nyepesi kidogo, kwa sababu uchimbaji wake na nini vina gharama, lakini ni gharama nafuu ukilinganisha na hiyo nyingine ambayo tunaifikiria. Lakini ya tatu ni ya gesi. Sababu gesi iliyopatikana ni nyingi, lakini sasa hivi tumeweza tu kuitumia pale Dar es Salaam kupitia kampuni ya Songas, lakini tumefanya kidogo pale Mtwara, lakini bado gesi pale napo dalili zake inaonekana gesi ni nyingi, na juzi hapa kampuni ya Mwingereza imepata gesi nyingi zaidi baharini. Kwa hiyo kwa kweli gesi nayo inaweza ikawa ni pengine ni mchango mzuri zaidi na kwa gharama ambayo ni nafuu zaidi kuliko pengine hiyo maeneo mengine. Kwa mimi nasema tu kwamba kama changamoto rai yako ya kuona uwezekano huo, nasema sawa, lakini tungeanza na haya ambayo yako obvious na kidogo tumeshaanza kuyashughulikia, tuone tutakavyo hive off, alafu ndio tupata bahati huko mbele ya safari. Na hilo jingine pengine uchumi wetu utakuwa umeshakuwa mkubwa zaidi, mtu anaweza kupata jitu likasema mimi nitawekeza moja kwa moja kwenye masuala ya nuclear.
Umemention sana kuhusu kuwekeza kutoka kwa watu wa nje. Serikali yetu sasa hivi, sera yetu inaruhusu serikali yenyewe kuwekeza ndani ya nchi? No?
Serikali inaweza kufanya hivyo kwa kutumia vyombo vyake.
Yeah. Okay.
Okay, kwa hiyo sisi kwamba tumeliacha kabisa kabisa, ila tulichofanya tu pale ni ile tu kwamba tulipenda zaidi serikali jikite katika kutengeneza sera, usimamizi na regulations zile, udhibiti, ili vyombo hivi vingine vya kwetu vya kibiashara kwa kushirikiana na hao wengine wanaotaka kuja kuwekeza ndio vijikite zaidi kwenye maeneo hayo. Lakini sisi wenyewe bado kwa kutumia vyombo hivi tunaweza vile vile.